Bwana mpenzi mtazamaji wa U.S.A Habari TV, usahau kushare na comment. Nyuma ya kamera ni Maros wa kunitaga Mavatiko AM. Tupo na Just on the Track. Nimepatia?
Umepatia mwanangu, sema kidogo umepelea.
Eh, twende nayo sasa.
Nasema just on the track.
Haya bana. We, leo tupo kwenye mazingira fulani hivi, tumemkuta kwa job, tumemchomoa kidogo hapa tuongee naye mawili matatu. Vipi kwenye mahusiano yako kwanza ya kimziki, umeingiaje kwenye mziki?
Ah, mimi mziki kutoka kitambo sana.
Watu wanataka wajue yale mahusiano yako mpaka wewe na mziki mmeanza kupendana, mpaka mmeuiana, mpaka mmeanza kuishi na mziki sasa hivi.
Yaani tangu utotoni mimi nilikuwa napenda mziki, kuanzia nilikuwa naucheza sana kipindi kwa mtoto. Sema baba yangu pia alikuwa ni mwanamuziki sana, alikuwa ni mpiga kinanda, mpiga gitaa, pia alikuwa ni mwimbaji sana nyimbo hizi nyimbo za zamani za Bob Marley, za Lucky Dube sana. Masuala ya reggae. Yeah.
Ndio ukajikuta umeingia moja kwa moja.
Ah, mimi nilikuwa naupenda sema nilikuwa sijaanza kuutengeneza. Yeah.
Utengenezaji wako wa mziki umeanza labda kwenye umri gani hivi mpaka ukasema da, hapa mpaka Just sasa hivi mimi naweza hapa?
Yeah, nimeanza kwenye miaka 15. Yeah, nilikuwa nasoma darasa sijui la 9. Ndio nimeanza kujifunza funza hivyo.
Kama miaka 11 iliyopita hivi.
11. Yeah, amna sina 25 mimi. Ni kama miaka 7 hivi, miaka 9.
Iliyopita. Ndio ulikuwa umeanza sasa kuingia kwenye game.
Yeah, nianza kujifunza, nianza kupiga vinanda hivyo.
Umejifunzia hapa hapa kwetu au ulitoka nje kidogo ukasema da, mimi hapa Just labda naweza ngachukulia kwenye makadirio fulani nijifunzie muziki kwanza nje afu ndo niulete huku kwetu?
Yaani mfano kama unajua production na vitu vingi, sababu kwenye production kuna swala beat maker, kuna mixing engineer au sound engineer, alafu kuna recording producer. Mimi nimeanza kujifunza kupiga sana masuala ya beat huko nyuma. Ya ndo nimeanza kujifunzia masuala ya kupiga vinanda. Ndo nikarudi hapa kwa mshikaji wangu akaanza kunielekeza baadhi ya vitu, nikaendelea kujiongeza ongeza kwa watu tofauti tofauti. Ya hivyo.
Mshikaji yupi?
Ya mtu wa kwanza ambaye alianza kunielekeza njia za producer ni rafiki yangu ambaye anaitwa Flex Beat. Alikuwa anafanya kazi na Sosi, pia amefanya kazi na pale kwa producer wetu aliyoenda Marekani na nili Spade Beat. Ya alikuwa anarekodi pale. Ya alikuwa ananifundisha jinsi ya kurekodi. Vitu vingine tukawa tunajiongeza ongeza, si unajua? Yeah.
Kwa hiyo tuseme wewe ni mjukuu wa Spade Beat au mtoto wa Spade Beat kimziki sasa kwenye hayo mahusiano ya muziki ninayozungumzia sasa hivi?
Ah, ukisema kwamba ni mjukuu sijakuelewa unamaanisha nini?
Umesema mtu alikuwa anafundishwa na Spade Beat.
Sio kwamba alikuwa anafundishwa na Spade Beat. Yeye alikuwa anajua, sema alikuwa anafanya kazi na Spade Beat. So kipindi yeye alianza kufanya kazi na kina Piano, ya akafanya kazi na kina Sosi. Huyo ndo alikuwa ananielekeza jinsi ya kurekodi mtu. Ya kila kitu, vitu vidogo vidogo nikajifunza kwake, vingine nikajiongeza ongeza mwenyewe. Yeah.
Mpaka sasa hivi Spade Beat ameondoka, unaonaje muziki wa sasa hivi? Hakuna pengo?
Ah, kila mtu akiondoka tu kutakuwepo pengo. Ya hata sasa hivi ukisikia Diki ameondoka, Nyago ameondoka, kuna baadhi ya vitu, kuna sound tutaikosa. Maybe tutahitaji sound ya Nyago tena, tutahitaji sound ya nanili, kwa sababu kila producer na sound yake. Yeah.
Wanakwambia baada ya Spade Beat kuondoka wewe ndio unaonekana Just on the Track unakuja na kuziba ile pengo ambayo imebaki pale. Wewe umeipokeaje hii kwenye comments za mashabiki huko?
Ah, ni mashabiki tu, lakini sisi tunazidi kufanya kazi iwe bora kwa sababu as a producer inabidi kila siku uwe updated. Unapofanya hivi kesho yake ufanye kitu kikubwa zaidi. Ndio kazi tunayoifanya sisi.
Kwa hiyo umeipokeaje wewe kama wewe?
Nashukuru kama ndo jinsi walivyoiona kazi zenyewe zinalia mtaani, kwa sababu mimi siwezi nikaongea, lakini kazi zenyewe zitanitambulisha. Yeah.
Kwa hiyo mzibaji pengo wetu wa Spade Beat sasa hivi amekuwa ni
Ah, jazia wenyewe.
Mtazamaji umeambiwa jazia mwenyewe hapo, hataki kumalizia. Kama ni kazi yake ndio itamtambulisha. So let's go the vibe sasa hivi. Tumeona sasa hivi kuna baadhi ya maproducer upande wetu nyie wa kule mnageuka sana. Na hii na nyie ndo ambao mmeubeba sana muziki. Ya mmebeba kama kwenye pro hiyo mmechukua sana hiyo nafasi, ukiwepo wewe, ukiwepo Alex Sound. Labda unahisi ni kitu gani ambacho kitapungua hamtakiongezea kule?
Tukiondoka niseme tu Watakosa sound ambao walikuwa wanahitaji. Lakini kuna mtu mwingine anaweza kasema mimi nahitaji sound ya mtu fulani, hiyo ataipata, lakini tukiondoka najua vitu vingi sijui vitakuwaje kwenye swala la production.
Wewe kama wewe unahisi utakudakaje? Sasa hivi ndo haupo sasa. Wanakudakaje?
Uzuri mimi hata sasa hivi nikiwa sipo nafanya kazi alafu za wao, maana hapa nina project nyingi. Mimi na ngoma nyingi ambazo ziko ndani. Sasa ngoma ambazo zimetoka na ngoma ambazo ziko ndani nyingi ndo ambazo ziko ndani, alafu zote kali. Kwa hiyo siku zikiondoka, zikianza kutoka sitaongea kitu.
Lazima uzitoe.
Wao watakuwa wanasikia tu vibe nje. Yeah.
Upo kama haupo.
Nipo kama sipo. Mimi nikwambie kitu kimoja. Mimi naweza nikajitaja kama ndo producer ambayo nimefanya kwa muda mdogo sana alafu kazi zikaenda. Mimi hapa mimi ninasoma pia shule chuo. Nakuja tu kama mwezi mmoja. Yaani wewe chukulia mimi nimefanya kama mwezi mmoja, miezi miwili. Hizi miezi miwili hizo kazi zote ambazo unazosikia nje ndo nimezifanya kwa muda huu. Alafu kuna watu wengi wako kibao shafanya. Kwa hiyo naweza nikasema tu namshukuru Mungu ya kwa hiki kipaji na najivunia tu kuendelea kufanya mziki mzuri. Yeah.
Ni msanii gani mara yako ya kwanza kukutana naye tu chap Just on the Track ukasema da, huyu amenipa changamoto, sijui nimuelekezaje huyu jamani, mimi Justin?
Sikumbuki, lakini wasanii wako wengi. Yeah, wasanii wako wengi, wako wengi kabisa.
Changamoto ambayo huwa unakutana nao kabisa unasema da, hapa msanii anataka kunichanganya. Ni changamoto gani ambapo unakuwa unaingiza sauti ya msanii?
Ubishi. Ubishi wa msanii. Msanii anaweza kumwambia hiki bana, hiki hakiko sawa, tubadilishe. Hicho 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 hicho. Yeah, sometime hapo tunaweza tusielewane kiufupi. Yeah.
For example, msanii amekuja na beat lake huko, amekuletea beat, una uwezo wa kumuongezea labda ka sound fulani, ka vocal fulani ambako unasema hapa hapa just hapa nikiongezea ka kitu fulani kanaleta vibe.
Mbona mimi na hiyo ni yani hiyo ni swala kwenye nanili, hiyo inahusika pia kwenye production kwa sababu kama beat umekuja nayo kuiongeza au kulisample ni kawaida na kuongezea vitu, kwa sababu ukiniletea beat ukahitaji eti liwe hilo hilo ambao unaimbia, baadaye watu watasema nime copyright. Lazima nifanye kitu bora. Yeah.
Neno moja kuna kutazama sasa hivi watazamaji na mashabiki zako labda wa Just on the Track.
Mwambie tu nawapenda, tuzidi tu kufanya kazi, wazidi kufuatilia kazi zangu. Mimi mwenyewe napenda kazi za humu. Pia na kila producer anayejijua mimi mwambie kama mimi nafuatilia kazi zake. Mimi ni mtu ambaye najifunza kwa kila mtu. Yeah. Yeah, kuna maproducer wengine wanakuambia mimi siwezi nikasikiza kazi za yule dogo. Lakini huo ni ujinga. Inabidi tusikilizane kote ili tupate kitu. Yeah.
Kuna tofauti gani kati ya beat na dundo?
Beat na dundo. Hilo huo ni msemo tu kwa sababu beat ni Kiingereza. Beat ni dundo.
Alafu mdundo na dundo.
Mdundo na dundo. Kila mtu anaweza kaitafsiri kwa namna yake. Kwa sababu kuna mtu mwingine anatafsiri beat kama dundo. Alafu kuna mtu mwingine beat anaitafsiri kama mdundo.
Au sio?
Yeah.
Alafu kuna wao wanakuambia mimi nasikiliza bwana, nasikiliza muziki, alafu kuna wao wanakuambia mimi nasikia muziki. Tupo tofauti wewe ambao unakuwaga unausikia muda wote.
Mfano kama mimi, wewe utakavyosikia muziki na nitakavyousikia mimi ni tofauti.
Kwa hiyo kuna kusikia na kusikiliza.
Yeah, wewe unaweza ukasikia mimi nikasikiliza. Mfano kama wewe unaweza ukasikiliza nyimbo, ukasikia nyimbo ukasikia iko sawa, mimi nikakwambia hapa hakuna nyimbo.
Au sio? Ukasikiliza ukasema hapa hakuna nyimbo.
Hakuna nyimbo.
Haya bwana, nafikiri
Na ukasikia ni kali, msanii ameimba vizuri, lakini nikiichunguza nikasema hapa hamna nyimbo.
Okay. Kwa hiyo kwenye kuchunguza ndo kuna kusikiliza sasa.
Yeah.
Alafu kuna kusikia ile juu juu.
Yeah.
Kama unakubaliana nayo, drop your comment tupate unyama sana. Tulikuwa na Just on the Track kwa kunitaga mapatiko ya usahau kusub, kushare, comment ya Habari TV. Utakuwa umefanya unyama sana. Nyuma kamera ni Maros. Ciao.